Tumepata taarifa za masikitiko makubwa kuhusu kuondokewa na mzee wetu huyu. Ombi langu kwenu waombolezaji wenzangu, duniani hapa tuna maisha mafupi sana. Wakati fulani tunatofautiana hata kwenye mazingira ya mazishi na hata majeneza, maana yapo majeneza ya bei tofauti tofauti, lakini kila mmoja wetu safari yake ya maisha hapa duniani ni mafupi, na hakuna ambaye ataliliwa au kwa kukumbukwa kutokana na jeneza zuri kwa kiwango gani alilowekewa au kaburi lake litakuwa limepambwa kwa uzuri kwa namna gani, lakini tutakumbukwa kutokana na mema tuliyoyaacha kwa wale tuliowaacha duniani. Tutende wema, tuache alama kwa watu tunaoishi nao. Ikitokea siku yako ya mwisho imefika na watu wakafanya sherehe kufurahia kifo chako au mwisho wako, ni dhahiri maisha yako hapa duniani yalikuwa na changamoto kwa wenzio. Lakini wingi wa watu mliojitokeza leo mahali hapa ni dalili tosha kwamba mzee wetu huyu katika kipindi chake cha maisha hapa duniani aliacha alama kwa watu wengi. Tujifunze kutenda wema. Kila mmoja ajitahidi kutengeneza wabeba jeneza wake. Leo ikitokea kila mmoja atatakiwa kushika jeneza hili, bila shaka hakuna sehemu itakayobaki bila mtu, kwa sababu aliandaa wabeba jeneza wake kwa wingi kwa muda mrefu kutokana na mema aliyoyatenda katika kipindi chake cha maisha hapa duniani. Nisiseme mengi. Kwa upande wa rambirambi, mwenyekiti wetu wa chama ngazi ya wilaya atatuwakilisha, lakini mimi na kamati yangu usalama na wilaya tutarudi tena kuja kuwapa pole na kuwafariji ndugu zetu wafiwa. Tumsifu Yesu Kristo.